Kikawaida tunasema kwamba wenza wakikaa zaidi ya miezi 11 wameshiriki tendo bila kupeana ujauzito na hawajatumia kinga yoyote, kunawezekana kukawa na utasa ama ugumba. Sasa kuna moja ya changamoto ambayo inasababisha wanaume kuangukia kwenye ugumba inaitwa varicocele. Ni kwamba mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye korodani inakuwa imevimba. Imevimba na inaweza ikawa damu imevilia mle, damu inakuwa imeganda, huwa inaitwa varicocele. Zile mishipa ya damu ambayo imegandia damu inaitwa varicose vein. Huwa inatokana na nini? Magonjwa ya zinaa ya muda mrefu, kupata trauma, ulianguka, ulipigwa teke, ulipigwa na mpira, haya mambo yanasababisha. Lakini watu ambao wanaweza kawa na coagulation disorders, mtu ambaye damu yake inaganda haraka anaweza kawa na hiyo changamoto pia. Sasa nini huwa kinatokea ikitokea hivi? Ile mishipa ya damu ikigandia damu, kwanza huwa inasababisha maumivu makali. Kwa haraka haraka ukijishika kwenye korodani zako utaona kama kuna a bag of worms, unahisi kama ni mfuko wa minyoo, kuna vitu vinakuwa vimevimba vimba hivi. Ile ni kwamba mishipa ya damu inakuwa imevimba pale. Kwa korodani zako hazipati damu ya kutosha. Kwa hiyo zisipopata damu hazipati virutubisho vinavyohitajika. Kwa hiyo kiwanda cha kutengeneza mbegu hakiwezi kufanya kazi kama kinavyotakiwa. Kwa hiyo mbegu zinazotoka pale zitakuwa hazina namba ya kutosha, hazina spidi, hazina maumbile yanayohitajika. Huwezi ukampa mwanamke ujauzito. Haya matatizo yanatibika ukiwahi mapema na unaweza kurudisha uwezekano wako wa kuzaa. Operation inaweza ikasolve hili tatizo, na usidanganywe kwamba ukifanya operation unapoteza uzazi kabisa, kwa sababu kuna some point ambapo tutahitaji kufanya operation ili kuzibua ile damu ambayo inaweza ikawa imeziba kwenye mirija. Kwa hiyo option za matibabu ni tofauti tofauti, kuna za dawa na za operation kutokana na ukubwa wa tatizo lako.